Mami, niingie kwenu?
Ingia.
Niingie kwa familia yenu? Hebu ongea kwa nguvu.
Ingia.
Ongea kwa nguvu nipate mtu amemshikilia micro. Hiyo microphone nadhani kuna mahali uigonge ichukue vizuri. Niingie kwenu mami?
Ingia.
Nije.
Njoo.
Nije. Sasa angalie, naja nikiingia kwa familia yenu na kitu kama mwembe. Naangalia babako. Naona mwembe. Naona mti mkubwa kwenye familia.
Hapo nyumbani hakuna mti mkubwa.
Hakuna mti. Sasa ndio nakwambia nimesema naona nani?
Sasa kwenye mti mkubwa mwembe ni hapa kwa kuolewa.
Kwa kuolewa. Sasa ndio nakwambia nisikilize mami, ni mti gani huo?
Mwembe.
Mwembe. Mdogo ama mkubwa?
Mkubwa.
Mkubwa. Ah! Naja kwenu sahi sahi sahi. Nije. Nije. Sasa angalia, wacha ngoja pole pole. Angalia mami, naona mwembe, naona mwembe mkubwa, sawa? Na katika mwembe mkubwa naona watu wakifuatana fuatana, unaona? Ambapo nikiona watu siangalii familia yako na bwanako, kwa sababu naona katika familia yako na bwanako kuna shida. Kuna shida. Shida ya kijamii. Kuna shida ya kijamii na shida kubwa sana. Lakini sasa wacha nirudi kwenu kwa baba zenu. Babako mami hakuwa ameokoka.
Ndio hivyo.
Ah? Hakuwa ameokoka. Na yuko sahihi?
Amekufa.
Alikufa, alikuwa mshirikina.
Ah ah.
Ah. Mimi nasema
Mimi sijui maana kitambo.
kwa sababu angalia kwenu naona vitu kama, naona kama mizimu mizimu, naona kama uganga, kama mahali alienda.
Babako kwa mganga.
Nisikilize mami. Hakuwa mganga lakini angalia naona vitu vya uganga ganga, kuna mahali alienda.
Sijui maana nimekufa kitambo bado.
Ndio hivyo sasa nisikilize kile nakuelezea. Na hata kwa habari za babako ambazo usijisiona na kuelezea vitu hata mwenyewe hujui. Kwa sababu naona mahali kama babako mahali alienda, hapo mahali naona kama jiwe. Ni sawa? Naona kama jiwe alafu
Jiwe.
Naona kama jiwe. Kule mahali alienda, naona jiwe. Alafu katika hapo mahali alienda naona watu watatu. Naona mume, mke, mke. Hapo mahali ni kama kulikuwa na mganga lakini kuna wengine walikuwa wanawake pia. Ni sawa? Na nikiangalia katika waganga naona vitu kama kupiga ngoma. Ambapo pia kwa kina babako naona hiyo spirit ya sijui mabumbumbu ama nini ngoma.
Ngoma zilikuwa ziko za mavunyo.
Zama?
Mavunyo, mavunyo.
Ngoma za mavunyo. Ah!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tabiri. Si amesema hajui huyu mama? Si amesema hajui?
Amen.
Najuaje kwamba ngoma zilikuwako?
Zipo.
Najuaje mimi? Si umesema hakuna. Leo naingia kwako.
Amen.
Naja kwako, nije kwako. Nikija kwako naona unajenga nyumba. Naona nyumba ya kifahari. Alafu nikiuliza nyumba na ambayo ninauliza ni ya nani, ambayo ni yako.
Amen.
Alafu nauliza ni kwa nini naona umenunua kwingine tena unajenga.
Amen.
Ah, kuna mtu leo.
Amen.
Leo tunatabiri, leo tunanaki kutabiria mambo yanaanza.
Amen.
Najuaje nimeona mwanamume nikaona wanawake wawili. Na afika kutajia naona ngoma watu wakipiga ngoma. Najuaje kwenu kuna hizo ngoma?
Zipo.
Ah? Mami ongea kwa nguvu.
Zipo ngoma.
Ziko ngoma. Mami, hiyo roho ndio inakusumbua wewe. Ushaona watu kwa ndoto wakikufuata? Watu wengi ni kama wanakufuata, wanawake kwa wanaume.
Bado sijaona.
Ni kama ikifika wakati mwingine ni kama unaambia haya endeni huko. Yaani ni kama unawafukuza yani haya mimi hayo mambo yenu mimi a. Ushaona vitu kama hivyo kwa ndoto? Kwa sababu kuna watu wanakufuata, nikiuliza ninaona baba.
Baba. Babangu amekufa kitambo.
Sawa, ndio nakwambia wacha nikueleze habari ambazo hata babako alikufa zamani wewe usijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi naona hiyo. Alafu naona mtu kwa ndoto anajigeuza mnyama.
Sijui.
Nakuelezea naona mtu anajigeuza mnyama. Ngoja, nikiona babako, naona babako ameshikilia namba 7. Namba 7. Namba 7 alafu nikaona kama ametupa namba 3 imetupwa mahali. Nyinyi mko wangapi kwa mami?
Sisi kwa familia babangu ameoa bibi watano.
Bibi watano. Wewe kwa mamako mmezaliwa ngapi?
Wa nane.
Mmezaliwa 8. Mpaka sasa bado mko 8 kamili.
Wa nane wamekufa.
Mko ngapi sasa hivi?
7.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Amen.
Sema tabiri.
Tabiri.
Walizaliwa wangapi? Wanane. Mmoja akafa akabaki ngapi?
7.
Leo naja kwenu.
Amen.
Naona malaika anapeleka anaweka friji.
Amen.
Naona ni freezer.
Amen.
Nikiangalia sitting room naona TV kubwa.
Amen.
Nikiuliza una kazi gani wewe unamiliki?
Amen.
Nikiuliza business moja naomba hapana, naona ya pili. Nikiuliza naona
Amen.
Mami, najuaje mko saba?
Sijui mwenyewe.
Najua
Sijui.
Hujui najua vipi? Hujui najua vipi? Yaani imagine naenda paka kwao unaona watu wanapiga ngoma, naambia watu wanapiga ngoma. Anaambia mimi sijui babangu wako hivyo mimi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu naona jina la babako linafuata vijana watatu.
Jina la babangu.
Jina la babako kutokana kwa kina babako unaona vijana watatu. Vijana wako ni wangapi?
Vijana wangu mimi. Vijana wangu ni wanne.
Wanne. Naona majini kama kuna jina la babako linafuata vijana watatu.
Jina la baba ni watatu.
Umetaja wangapi?
Mmoja.
Mmoja peke yake, lakini una watatu.
Ni watatu.
Yaani una watatu. Hiyo spirit ya baba ni kama imeingia. Kile kilichosumbua baba ndicho kinachosumbua watoto wako mami.
Sasa babangu mzazi ndio babangu bwanangu.
Babako mzazi naongea, sisemi kwa kina bwanako. Nimesema tutoke kwa kina bwanako, tusiongee huko kwa sababu Mungu anapeleka malaika hapa nilipo. Hapa nilipo. Kwa sababu naona mwanamume ni kama ana baisikeli kwa kina bwanako. Naona kitu kama mwanamume anapeleka baisikeli.
Huko kwa kana.
Kwa pale mahali umeolewa. Naona mwanamume makamu anapeleka baisikeli. Kuna mwanamume makamu anapeleka baisikeli, ana baisikeli.
Sasa ndio maana huko hapo nyumbani mimi na bwanangu peke yangu.
Ehe.
Bwanangu ameshafariki.
Alifariki bwanako. Ni nani katika hao ndugu zake bwanako ama familia ana baisikeli?
Yuko mtoto wa shangazi najua.
Ni ana miaka mingapi?
Sijui.
Ni mtu mzima. Ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Amenieleza habari za kwao kwa kina bwanake alipoolewa, nikiangalia naona vitu kama makaburi. Nikakwambia kwenu sitaki, kwa bwanako sitaki nieleze chochote. Anaambia yuishie na bwanake peke yake. Yuishie na bwanake. Wacha nirudi kwenu. Nirudi kwa babako. Nirudi kwa babako. Kwa hivyo mlizaliwa wanane, mumebaki saba. Sasa angalie, naona babako amechukua watoto watatu akawatupa mahali. Watatu.
Watoto watatu. Sijui.
Naona watoto watatu amewachukua akawatupa mahali, wakabaki wangapi? Watano.
Sasa watoto watatu wakabakia ni watoto wale ni watu mmoja na mimi hapo.
Watu mmoja na wewe mami. Naona watoto watatu amewachukua akawatupa mahali.
Sielewi.
Vijana ni wangapi?
Vijana ni watatu.
Vijana ni watatu. Nikiongea kuwatupa mahali inamaanisha ni laana mami. Sijui kama babako na hawa watoto watatu waliishi vipi. Lakini una laana ni kama baba hakuacha chochote cha baraka, hakuacha neno la baraka. Walimuona baba mpaka katika uzee wake.
Wengine kama baba alifariki ni mmoja wa tatu kwa mtoto mdogo.
Ilikuwa bado ni mdogo. Hakuacha lolote. Kilichoua baba hakitakuua wewe.
Amen.
Na mami, naombea hawa watatu, sijui wako wapi.
Wako hapa nyumbani.
Wako hapo nyumbani, kwa sababu nikiangalia katika hawa watatu sioni maendeleo yoyote.
Hata mmoja haoni.
Haoni kabisa. Ni kipofu.
Hivi juzi.
Hivi juzi, weka microphone karibu. Hivi juzi tayari. Shida ni nini?
Haoni kabisa mwenyewe.
Yeye mwenyewe tu peke yake. Afunguliwe macho ama asifunguke macho?
Funguliwe.
Afunguliwe macho ama asifunguliwe macho? Sema mwanzo leo.
Mwanzo wa leo.
Macho ya huyo afunguke.
Macho yake yafunguliwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Najuaje mimi ni watatu wanaume? Hakuna maendeleo yani. Ungetaka Mungu afanye nini mama?
Nafanya afanye maendeleo nyumbani.
Afanye maendeleo. Kwa sababu mami, roho inayokusumbua wewe ni ya paka. Na una paka ni kama unafukuzwa na paka. Na paka ni roho za watu waliokufariki. Ni vitu vilivyo unaona anafukuzwa na paka. Mami, leo unakuwa huru. Shika kiuno chako, fanya hivi. Umekuja na maji? Hukuja na chochote? Ah?
Ila juzi yako.
Ya kwako nyumbani mpaka sasa hivi.
Kwa nyumbani.
Kuna mtu ana maji masafi aniletee. Shika tu kiuno. Sema wewe kiuno.
Wewe kiuno.
Mwanzo wa leo.
Mwanzo wa leo.
Utawaiuma tena.
Utauma tena.
Sema mwanzo wa leo.
Mwanzo wa leo.
Umepona.
Nimepona.
Mami, watoto wako wanafunguliwa wote. Ni sawa. Nakupa haya maji unywe. Mami, unakuja ukija uzima. Nikushangaze na kitu. Kuhusu watoto wako uko nao. Kuna mtoto wako mmoja hapa alisema anataka aoe mzungu kwa sababu na katika mtoto wako mmoja anatamani aoe mzungu.
Ndio
Ah?
Wapi?
Wako skuli.
Wako sasa, nenda ukawaulize mami, hawa watoto wako wote, hata wale wako shule, waulize nani katika nyinyi watoto wangu pastor ameniambia nani anatamani kuoa mzungu, atakwambia.
Ni sawa.
Atakwambia. Kwa sababu unaona nyota ya wazungu katika kizazi chako mami.
Ni sawa. Nenda kuwauliza.
Naona nyota ya wazungu.
Nenda kuwauliza.
Kuna mmoja sasa hivi ana sponsor.
Watatu.
Watatu wana sponsor. Sponsor wa Afrika ama wazungu?
Kwa Wahindi, nasomesha Wahindi.
Yasomeshwa na Wahindi. Si watu weupe bado?
Amen.
Kwa sababu unaona watu weupe weupe. Mami, umepona. Sema nimepona.
Nimepona.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nimefunguliwa. Kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa. Kwa jina la Yesu.
Na kwa ajili ya malaika wawili waende na wewe wakafanye kila kitu ambacho kimekoseka kwa hiyo familia. Mwanzo sasa umzima mami na umepona. Piga Yesu Kristo makofi mazuri.